One Day Yes TV Online. Sisi.
Tena.
Vipi?
Nakipeleka kwanza hiki gari.
Oi.
Yaani kabla hajamaliza ona.
Basi sawa, nishaelewa, nishaelewa.
Ah, rudisha.
Eti?
Ni overtake yani.
Eh.
Lakini nishaelewa, nishaelewa.
Mpe tena.
Inde?
Eh? Ni overtake.
Nishaelewa. Iko sawa, iko sawa. Meze neza. Kuri studio. Kuri kodi. Eh. Oi. Eh? Eh.
Twende. Ustada hiyo.
Sawa.
Twende.
Rekodi.
Mpe tena, mpe.
Ah, sio hiyo overtake hapo si ndo nashinda nishinda.
Ni Alex.
Au kama utaanza na jina afu unapiga lugha mwaokeni we.
Anakuja.
Oda iye.
Tungwe.
Tusikie.
Kama alivyosema ana uhakika.
Hii ana uhakika, hajasema kama ana uhakika.
Ali overtake mapema.
Hapana.
Hata iso.
E bwana, mvipi watazamaji wa NDS TV Online, leo kwenye Mike ndijo kama ndijo kwa siku zote niko na Frenxio hapa, tumemkuta maeneo ya studio kwa Alex Sound na tunakuja kupiga naye mastori kama hivyo. Blaza, mambo vipi?
Kama kaa fresh.
Uko poa kabisa. Umewaka.
Kawaida si unajua tena.
Yes, upo mazingira yako.
Mazingira yangu ndo mazingira ya jobu hapo. Ukiona Frenxio anavimba inatoka hapa kitu.
Na kuna watu ambao wafahamu mpaka sasa labda umekuja kufanya nini?
Hapa kuja kufanya kazi maana nipo studio. Kikubwa tu naomba Mungu atusaidie tupate hit song, tupate kitu kikubwa. Yaani kikubwa naomba maombi yenu tupate yani kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, maana bila maombi tunaweza tuka unajua tena.
Yeah.
Yeah.
Ile umeshaingiza kabisa sauti.
Kufanyeje?
Kuingiza sauti kwenye Yes, unaendelea watu kitu gani?
Bado ndo anatengeneza biti. Kitu ni kikubwa, watasikia. Kikubwa tu ni maombi. Na naamini nitafanya kitu kikubwa. Maana walimisi sana kazi yangu mimi na Wizgenge, na Wizgenge amerudi kwa cha kuambia tunafanya kitu ni kikubwa.
Nani ameshirikisha mwenzake?
Mimi ndo nimemshirikisha.
Umemshirikisha Kaka Wizi. Yes, labda tungetamani kusikia kidogo utakavyoimba verse yako.
Kufanyeje?
Yaani uimbe verse yako ambayo utakayoingiza siku ya leo.
Kuimba verse? Hapana, watasikia ndo tuna create kitu. Yaani hapa mimi waga naandikia hapa studio. Yaani hapa yani kichwa kiko bure. Yaani ukiona tu kitu kimetoka. Jua tume create hapo. Kwa hapa sijui nitaimba nini.
Yaani haujakuja na jana.
Nikisikia beat mimi najua naimba nini. Idea nayo lakini melody nini maneno bado. Si unajua tena.
Yeah.
Idea nayo maana huwezi ukaanza kuimba nyimbo na hujapata idea. Idea ni kama vile mtaji.
Yes.
Mfanya biashara huwezi ukafanya kazi na hujawa na mtaji.
Yes.
Vile vingine changamoto sijui na gasa ni ushajipanga kwanza mtaji ulikuwepo. Mara utaipata nyuma kwa ndo kama vile idea unatakiwa kwanza unapata idea kama ndo nini maneno yatakuja baada ya hapo.
Yes. Labda ndo uoga unafanyaga kwa ngoma zako zote au ndo hii tu ya Wiz Gang?
Zaidi asilimia 100, yani tuseme nyingi sana, asilimia kama 80 hivi.
Yeah.
Waga naandalia studio, lakini kuna nyimbo ambazo waga naandika. Nikisema hii nyimbo ni nyimbo ya kuandika kama vile za nani za mashairi, sio za kuimbia bebe, za kufanya ni zile nyimbo ambazo zinaomba nani utunzi na kuandika sana.
Yes. Ndo uoga unaandika.
Nazingatia sana uandishi ndio.
Labda ilikuwa ni matamanio yako kumsubiri Kaka Wizi au vipi?
Kikubwa nimemshukuru Mungu amerudi salama na tumeonana tena. Kikubwa ni mashabiki tu watusikilize, maana nafikiri nimefanya kama ni sijui ni miezi mingapi sasa hivi nipo kimya, ila kwa sasa hivi nafikiri Mungu atasaidia, tumeanza.
Yeye ndo umeanza sasa.
Tumeanza sasa.
Ndo ngoma yako ya kwanza kuanzia ulipotulia kidogo.
Hapa ndo nimeanza. Sema magoma yapo mengi lakini ni tuseme nikianza kuya drop mtajua.
Yeah.
Sasa hivi nafikiri ni ngoma ya 4 hii inaandaa.
Ndo ngoma yenu unaandaa.
Yeah.
Ukianza kuachia watu watafahamu.
Nikiachia watu watajua lazima.
Kwa hiyo tuwe na hakika utaachia mwezi wa ngapi?
Nafikiri sasa hivi tarehe ngapi? Tarehe 19. Nafikiri huu mwezi lazima nianze kuachia.
Huu mwezi kabisa.
Lazima.
Tarehe ngapi sasa?
Tarehe ndo sijajua lakini huu mwezi ni uhakika.
Huu mwezi ni hakika kabisa watu wakae ready wasubiri.
Yeah.
Okay, labda tungetamani kujua kwa maproducer wengi, tuna maproducer wengi hapa kwetu Nyarugusu. Kuna producer gani ambao huwa naona ni msumbufu sana siku ambao upo studio?
Msumbufu kivipi sasa?
Husumbua kwenye sijui kwenye kazi zake sana.
Ama producer wasumbuagi, sema wasanii ndo wanashindoga kuelewa. Maybe mimi producer akaanza nipangia ratiba sawa.
Yeah.
Eti njoo uchukue kazi yako siku fulani na mix.
Unakuta mfano siku hiyo hajamix tena. Wewe msanii lazima utaona amekusumbua, lakini mnashindwa kuelewa kitu kimoja.
Yeah.
Producer ni mtu ambaye anatakiwa kwanza anatengeneza kwa kitu ambacho akiwa na mood ya kutengeneza kile kitu, mwache atengeneze.
Yes.
Akikwambia sasa hivi sijifeel kutengeneza chochote, mwache. Maana ni watu ambao wanafanya kazi kubwa.
Yeah.
Maproducer ni watu ambao wanafanya kazi kubwa mpaka ngoma ije itoke hivi, na maana kwamba ni amejiandaa sana na ni mtu ambaye anatakiwa kutengenezea kitu, ako na mood ya kutengeneza kile kitu.
Yes.
Ila ukikuta producer ana mood brother, mbona utachukia?
Yaani una
Unakuwa unafanya kitu ambacho labda sio kizuri.
yes.
Yeah.
Labda haijawahi kutokea changamoto moja siku moja huko studio ikatokea changamoto?
Changamoto lazima ziwepo na hazikosagi.
Yeah. Changamoto moja wapo.
Changamoto ambayo waga ipo studio, labda si unajua tupo mazingira nani ya bush, lakini tunaforce mazingira. Maybe umeme unaishaga, labda unakuta charge imeisha nini.
Yes. Yeah.
Huyo waga ni changamoto moja wapo, lakini sasa hivi nafikiri maproducer wamejipanga kuhusu swala la umeme, tupo vizuri na tunafanya kazi. Yeah.
Yes. Ila hilo changamoto la umeme isha kutokea kwa producer gani?
Kusema mimi kwa upande wangu nitokea nilikuwa niko hapa nani kwa Alex hapa hapa.
Kwa Alex. Ilikuwa kipindi gani hicho?
Aisha kwa kitambo sana, kitambo nafikiri bado ilikuwa ipo nani maeneo ya kule chini kule nafikiri.
Ilikuwa ngoma gani sasa tunatamani kujua?
Ngoma yenyewe si ndo sikumbuki sasa, lakini kitambo sana. Maisha kwa muda sana.
Yes.
Kipindi cha zamani, unajua watu tunajitafuta tafuta kipindi kile.
Yeye unakumbuka changamoto kwanza kukumbuka ngoma.
Nyimbo ndo sijakumbuka.
Yaani nakaa hivyo kabisa. Okay, labda ni kitu gani huwa unazingatia ukiwa studio?
Kitu ambacho waga nazingatia nikiwa studio, nifanye kitu kikubwa ambacho kitashawishi watu wakisikie.
Yeah. Yaani ndo hiyo ndo unaozingatia.
Ambacho kitarisha mtu mwingine, sio cha kwangu mwenyewe, nafanya kwa sababu ya watu, kitaenda kwa watu wakisikie ndio.
Yeah. Kwa watu kabisa. Yes. Labda tungetamani kujua ni nani, yani ni producer gani huwa unamwona ni bora kwenye maproducer hapa kwetu Nyarugusu chini?
Kwanza mimi siwe mnafiki, watu wapo vizuri kwa hapa.
Yes.
Watu wapo vizuri, ukienda kwa producer fulani upo vizuri. Yaani tuseme watu wapo vizuri, hamna ni producer mbovu ni mtu ambaye anaweza kafanya kazi. Kwa hiyo ukiona Frenxio unakuja kwa producer fulani ujue namwamini na yupo vizuri.
Yeah. Ila producer wako unayemwaminia ni nani hapa kwetu?
Wote nawaamini brother, wote nawaamini. Wote wapo vizuri.
Ila kwa nani ambao ushatoa ngoma nyingi kabisa?
Sema ambao nimetoa ngoma nyingi.
Yeah.
Zamani nilikuwa na mazoea kurekodi kwa nani, kwa Cheche, nikafanya na Tusi. Sasa sema si hesabu, sihesabu mangoma, si unajua tena.
I know. Yeah, ina neno ambao hujawahi kuingia kwenye nani studio yake.
Waga sihesabu. Lakini itsonge nyingi zimetoka kwa Cheche.
Kwa Cheche. Yaani ndio huyo Cheche unayemwaminia au vipi?
Sio ninayemwaminia, sio ninayemwaminia.
Yeah.
Sema wote nawaamini wapo vizuri.
Yeah.
Labda mimi ndo nilikuja vibaya sikuandaa ngoma yangu vizuri ndio maana haijahit, lakini mimi naamini tu watu wapo vizuri.
Yeah, labda ni producer gani ambao ushawahi kutoa ngoma kwake na ngoma ikatembea ikakimbia sana?
Alikuwa ni Cheche pia nani Alex asha kunigongea iti, Tusi asha kunigongea iti, tuseme watu asha kunigongea nani iti. Tofauti na Spade ndio sijawahi kufanya kwake.
Yaani wote watu kabisa. Hujawahi kufanya kwake?
Sijawahi kubahatika kufanya kwa Spade.
Kwa nini?
Sijasikiaga tu lakini nitafanyaga.
Yes, labda kuna watu wengi wanazungumzia sijui Spade ni mtu ambao wasanii wengi hawataki kwenda kufanyia kwake. Labda na wewe ni mmoja wao kati ya wasanii ambao hawataki kwenda au hujawahi kwenda. Hiyo inakaaje?
Mimi nataka kwenda na nitaendaga.
Na utaenda?
Na nitaendaga. Mtu anaendaga sehemu kwa maslahi, anaangalia kwanza hii ngoma inamfaa mtu fulani, acha niende kwa fulani.
Yeah.
Hii ngoma inamfaa producer fulani, acha niende kwa fulani. Ndio inavyokuaga.
Yeah, na kama nani Alex ngoma gani ndo namfaa?
Hii ambayo nimepiga hapa leo inamfaa, hii inamstahili.
Ni ngoma ya style gani sasa?
Ni 7.
Seben. Ndio inamfaa. Na ngoma ngapi za Seben ambazo ushawahi kufanya kwa Alex?
Si ndio ya kwanza hii.
Ndio ya kwanza. Ila zingine zote huwa ni za ya ndio inakaa hivi.
Za kawaida afro zile nini.
Okay. Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa NDS TV, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Tulikuwa na Frenxio na tulikuwa wapiga naye mastori. Tuko kwa Alex Sound kama unavyoona, na ni collab kubwa ambayo itatoka huu mwezi hivi ni ya Frenxio na nali bwana na Wiz Genge Wiz Manyoko. Hiyo ni ngoma kali, ni kazi kubwa ambayo tusubiria kwa hamu sana, ila wanahitaji support yenu. Ni DJ kama DJ kwenye mic, leo kwenye makamera sasa kama saka, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.